Emmanuel Bizagwara anazungumza lugha ya masokwe. Kwa hivyo huyu sokwe au gorila anahisi kuwa salama kuendelea kula chakula chake cha mchana. Afisa huyu wa kulinda wanyama na wenzake wanafuatilia mienendo ya masokwe waliomo katika mbuga ya taifa ya Volcano nchini Rwanda. Wanatizama ikiwa masokwe wako salama au ikiwa wanahitaji kutibiwa.
We do all our clinical work in this forest. We don't take animals outside the park.
Masokwe hawa wa milimani bado wako katika hatari ya kuangamia. Lakini katika miaka ya hivi karibuni, idadi yao hapa imeongezeka hadi zaidi ya 1,000. Kwa nini?
Aka ni kandi kari kurira ko bari bakavuga.
Kwa kiasi fulani ni kwa sababu watalii hulipa dola 1,500 za Marekani ili tu kuweza kuwaona masokwe wakubwa. Asilimia 10 ya mapato hayo hutumiwa kuboresha maisha katika vijiji vinavyopakana na mbuga hii. Fedha hutumiwa kujenga shule mpya na zahanati au kliniki.
So and now I'm benefiting from gorilla. So that's why even if my grandfather was a poacher, so now in generation no more poacher in our family.
Kila upande unanufaika, wanadamu na pia masokwe. Na watu wengi zaidi wanataka kuwasaidia wanyama hawa walioko katika hatari ya kuangamia.